Dhambi inapunguza uwezo wa kufikiri. Sasa ndio kila dhambi jinsi ilivyo. Kila dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu inapunguza uwezo wa kufikiri. Adamu aliporuhusu dhambi ikaingia kwenye maisha yake, utashangaa anaanza kutengeneza majani kama nguo. Uwezo wa kufikiri unaondoka. Mtu ambaye Mungu alimwambia hebu ngoja nione wanyama atakavyowaita majina, Biblia inasema akawaita wale wanyama majina kama ambavyo Mungu alikuwa anaona. Uwezo wa kufikiri. Moja kati ya madhara makubwa ya dhambi, dhambi inaathiri maeneo matatu ya mwanadamu. Eneo la kwanza ni mwili, eneo la pili ni nafsi, eneo la tatu ni roho. Ninaposema mwili, kuna mtu labda kwa sababu ya ulevi au kwa sababu ya zinaa alipata ugonjwa, au kwa sababu ya ulevi amepata labda kansa ya ini. Maana ya kwanza, dhambi inaharibu nini? Mwili. Lakini pia dhambi inaharibu nafsi. Kwenye nafsi kuna akili, kuna ambayo ni nia, alafu kuna maamuzi, alafu kuna hisia. Sasa Biblia inasema azinie na mwanamke hana nini? Maana yake dhambi huwa sio tu zinaa. Yaani kuna dhambi nyingine ambazo pia zinaondoa akili. Angalia mtu akiwa amelewa, yani analewa kiasi kwamba anakuta mahali kuna mtaro wa maji machafu, lakini anaona ule mtaro ni kitanda. Ukaisha. Samsoni alipoanguka kwenye dhambi, wameshamtoboa na macho, uwezo wa kufikiri hata aombeje umeisha. Anaanza kuomba kufa badala ya kuomba Mungu amsaidie, kwa sababu zamani ukiangalia maombi yake alikuwa ni Mungu nisaidie watu niwashinde, Mungu nisaidie watu niwapige. Lakini maombi yake sasa hivi yamebadilika, Mungu nisaidie nife na hao watu. Dhambi inapunguza uwezo wa kufikiri. Sasa aliyesema hii dhambi na aliyesema azini na mwanamke hana akili kabisa ni mtu ambaye alikuwa na wanawake, yani wanawake wote ukijumlisha, achana na aliooa na asiooa, wanafika 1000. Na huyu jamaa kilichomsaidia ni kwa sababu Mungu alimpa akili. Ingekuwa Mungu akumpa akili, yani huyu ndo angeweza akawa ni mtu ambaye ni mjinga kwenye hii dunia wa kiwango cha chini kabisa. Kwa sababu hata kuishi na hao watu unahitaji nini? Haya, jambo lingine.